Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa ambayo inaenda kutuonesha ni jinsi gani sukari inaweza ikakusaidia katika mahitaji yako tofauti tofauti. Tunaangalia maajabu ya sukari. Sukari ni dawa nzuri sana katika mambo mbalimbali. Sasa tuangalie ni sukari ambayo inaweza ikakusaidia katika mambo yako tofauti tofauti. Kwanza kuna watu mbalimbali ambao wanakuja katika page na kuniomba namba ya simu. Mtu anakuwa na matatizo, usiogope unapokuwa na matatizo yote katika mahusiano. Unaweza kuwa mwanamke au mwanamume, una matatizo yote kwenye mahusiano, usiende kwa mganga. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kufanya mwenyewe unapokuwa nyumbani, unapokuwa safe mahali popote pale ambapo unaona uko salama, unaweza ukajisaidia mwenyewe na bila hata kwenda kwa mganga. Sasa namba zangu ni hizo 0782 40 77 83. Kama utahitaji na tatizo lolote la kimahusiano ama unahitaji kitu fulani, tiba mbadala, unaweza ukanicheki hiyo namba na nikakusaidia. Sasa tuangalie sukari inaweza ikawa tiba ya vitu gani na vitu gani na vitu gani. Kwanza kabisa tunaanza katika mahusiano. Hii sukari ni dawa nzuri sana katika mahusiano kama unavyoiona. Hii ni sukari, usichague sukari, si sukari nyeupe, sukari yoyote ile ambayo unajua hii ni sukari, inaweza ikawa ina mapunje kubwa kubwa au inaweza ikawa kama hivyo, sukari yoyote ile. Kitu ambacho unataka ukifanya, unachukua sukari yako kama unavyoiona. Unaangalia matatizo ambayo unayo, labda unahitaji kuwa na mtu mpenzi wako ambaye mmekorofishana, basi akawa yuko mbali na wewe, labda yuko au tuchukulie yuko Tabora, wewe upo Dar es Salaam, ama upo sehemu yoyote ile ambayo uko mbali naye, lakini moyo wako unamhitaji na yeye amekuacha pasipo sababu. Lakini sharti ambayo unatakiwa kufanya katika hii dawa, unatakiwa uwe ulishakutana naye kimwili. Huwezi ukafanya hii dawa kama hujakutana naye kimwili. Kwa hakikisha kama mmekorofishana na mwenza wako, mwanaume au mwanamke, alafu yuko mbali na wewe, ila mmeshawahi kukutana kimwili, ndio hii dawa inaweza kufanya kazi. Na huko kukutana kimwili, msiwe kama mlitumia kondom, muwe mlifanya kavu, yani mliingiliana bila hajavaa kondom au hujavaa kondom, ndio unaweza ukafanya hii dawa na ikakusaidia vizuri. Kwa hiyo hakikisha mlikutana kimwili na mkuvaa kinga, kwa hiyo ilikuwa nyama kwa nyama. Kwa hiyo unapofanya hii dawa kokote aliko, unachokitaka wewe kitakuwa. Sasa kama mlikosana, akawa mbali, akaondoka akaenda mbali, au yuko nje ya nchi, au yuko mahali popote, alafu wewe amekuacha kama hivyo, lakini moyo wako bado unamhitaji. Sasa unachotaka kufanya ni kuchukua sukari yako kama unavyoiona. Unachukua sukari yako unaipeleka kwenye jiko linalowaka moto. Kuna watu ambao wanatumia majiko ya gesi na kuna watu ambao wanatumia majiko ya mkaa. Sasa ni kutegemeana na wewe unatumia jiko gani, au wengine wanatumia majiko ya mafuta ya taa, au wengine wanatumia majiko ya umeme. Lakini nitakwambia kwa kutumia jiko, wengine wanatumia majiko ya kuni, lakini nitakwambia kwa kutumia jiko la mkaa au jiko lolote lile ambalo unakuwa nalo kwa urahisi. Unaona? Kwa hiyo unachukua sukari yako kama unavyoiona, unachukua kidogo. Kwa hiyo unachukua kama hivi, umeona? Kwa hiyo unaanza kuongea kile kitu ambacho unakihitaji. Labda unasema wewe, kwanza kitu cha kwanza unatakiwa kujua jina la mamake huyo mwenza wako, mama yake na majina yake mawili, majina anayotumia majina yake halisi. Usichukue yale majina, kuna watu ambao wanakuwa na majina ambao wanakuwa nao wamekuwa nao, lakini sio majina yao. Wengine shuleni wamebadilishiwa majina. Kwa hiyo unahakikisha jina ambalo unalitumia liwe jina lake halisi na jina la mamake unatakiwa kulifahamu. Kwa hiyo unachukua hii sukari yako, unaenda kwenye jiko lako la mkaa ulioweka mkaa, unaenda kusema labda mpenzi wako anaitwa Hamisi Ramadhani, alafu mama yake anaitwa Judith. Kwa hiyo utachukua utasema wewe Hamisi Ramadhani binti Judith, kokote uliko, huku unachoma ule moshi, unachoma naniliu kwenye hili ndio jiko lako. Kwa hiyo unachoma, unatupia sukari na moto wa mkaa ambao unawaka. Kwa hiyo unatumia ile sukari yako. Ile sukari yako itakuwa inatoa moshi.
Moshi ina maana ukiwa unafanya hivi moshi utakuwa unafanyaje? Moshi utakuwa unatoka pale kwenye ule moto wako ambao unaweka hii sukari yako. Kwa hiyo unakuwa unaongea. Hamisi Ramadhani binti Judith, kokote uliko, na kuomba uweze kunifikiria mimi na kurudi kwangu katika maisha yangu. Bado nakuhitaji na moyo wangu unakuhitaji. Unanuia chochote unachokihitaji, unanuia chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Kama unataka awe karibu na wewe, unataka kuhitaji kitu, akupatie kitu chochote unachokihitaji, unazungumza hivyo, alafu kisha zungumza, basi unakaa pale mpaka ule moshi utakapofanyaje, utakapokauka, basi unachukua tu sukari yako kidogo, sio unachukua ndoo nyingi, hapana, unachukua tu kidogo. Kwa hiyo utafanya hivyo asubuhi jua inapochomoza kokote na jioni jua inapozama. Kwa hiyo unahakikisha unakuwa unaongea maneno yako na unachoma hiyo sukari yako. My dear, utaona mwenyewe, utarudi na utanipa feedback. Ni dawa nzuri, dawa ambayo ya uhakika zaidi, na sikuletei kitu cha kubahatisha. Ni dawa ya uhakika na itakusaidia sana. Asante sana kwa kunisikiza. Kwanza kabisa, kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante sana.